Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Mimi nataka kuambia aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ya kwamba Kawira Mwangaza, wewe umejikaranga mwenyewe na umejikaranga na mafuta yako kwa sababu ukosefu wako wa kusikia. Kama ulichaguliwa ukashinda mtu wa UDA, ukachaguliwa ukashinda mtu ya PNU, na ukachaguliwa ukashinda mtu ya Mbasi ya Kiraitu Murungi, na ukachaguliwa na bado ukashinda candidate ya Azimio. So ungefaa kujiuliza kama aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza, kwa nini wananchi waliacha hao wanaume Kiraitu Murungi, Peter Munya na aliyekuwa senator? So unafaa kujiuliza wewe kama kiongozi ya kwamba kwa nini hao watu wamenichagua? Wamenichagua kwa sababu mimi ni mrembo ama wamenichagua kwa sababu nastahili kwao? So wewe ulipata faida kubwa sana na nafasi kubwa ya kuongoza Meru, lakini kwa sababu tamaa ya ujinga ya kisiasa imekupeleka nyumbani. Kama Ruto alishindwa kule Meru, ukachaguliwa, ukashinda Ruto na Gachagua, ukashinda Raila na Uhuru, then unakuja kudanganywa ati serikali ni serikali nzuri, unaingia ndani. Sasa uko wapi? Si uko nyumbani? Uko nyumbani kwa sababu ukosefu ya umadili ya kusikiza. Wakati umechaguliwa independent, lazima ujue kwamba wananchi ndio wanakutaka, si viongozi ama rais anakutaka. Ukadanganywa na Ruto, ukaingia ukasema una support serikali. Ukadanganywa na Gachagua, ukasema una support serikali. Sasa uko jobless na ni ngumu sana kuchaguliwa tena Meru. So career yako ya kisiasa imeisha kwa sababu hakuna mahali utashikilia sasa hivi. So ni vyema ukichaguliwa independent, baki kama wewe ni mtetezi wa wananchi, tetea wananchi bila uoga, tetea wananchi kwa sababu wananchi ndio walikuchagua. Umepewa nafasi ya kufanya kazi, wewe unakimbizana na Mheshimiwa Ruto, unataka kuonekana una support serikali. Kwa nini Ruto hajakusaidia sasa hivi? Kwa sababu haukukuwa candidate ya William Ruto. So kama hukukuwa candidate ya William Ruto, hakuna jinsi Ruto anaweza kukusaidia kwa sababu haukukuwa candidate ya William Samoei Arap Ruto. Kama ulishinda candidate ya Ruto, so ni vipi Ruto atakupenda? Hawezi kukupenda. So wewe mwenyewe umejikaranga na mafuta yako kwa sababu ukosefu wako ya kusikiza. Na hii ni onyo kwa wale wabunge, MCAs, magavanas, maseneta na women rep ambao wamechaguliwa independent. Onyo kwenu. Ukidhani ya kwamba sasa umechaguliwa independent unaweza fanya vile unataka, wewe unaunga president hadi mimi naunga president kwa sababu nimechaguliwa. Ati naunga chama fulani. Kama wananchi wameacha hiyo chama nilikuwa kwa debe wakakuchagua, ujiulize kwamba unafaa ufanye maslahi ya wananchi, sio maslahi ya rais wala maslahi ya party leader. So maslahi ya party leader na maslahi ya rais imefanya Kawira Mwangaza anaenda kuosha vyombo na wajukuu wake nyumbani kwa sababu ujinga. Wanameru wamekusaidia kama Wakenya ili ufanye kazi ambayo umepewa. Wewe na ujinga wako unaanza kufuata nani? Ati Ruto. Bwana Ruto ni sumu. Na hii ninarudia, any person ambaye amehusika na Ruto, hata wabunge wa Nairobi naona wanakimbia na Ruto hapa Nairobi. Chungeni sana. Chuma chenu kimotoni. Nyumbani Express. Any person ambaye anajaribu kujihusisha na serikali ya Ruto, wewe tunakupeleka nyumbani kwa sababu wewe na Ruto hakuna tofauti. Ni biashara gani mnafanya kama sio biashara ya kuwalaghai wananchi? So Kawira Mwangaza, mimi nakuonea huruma na ninakuonea huruma wakati nacheka nikiweka mguu yangu juu ya meza, kwa sababu wana Meru walisacrifice kuacha Peter Munya, kuacha Kiraitu Murungi na kuacha candidate ya Ruto. Sasa wewe umechaguliwa, unaweka tumbo mbele ati mimi na support serikali. Kwa nini hiyo serikali haijakusaidia kwenye mahakama? Kwa nini hiyo serikali hawakukusaidia kwenye Senate? Kwa nini hawajakusaidia? So hii ni ujumbe tosha, ni ishara tosha kwa wale viongozi ambao wakishachaguliwa wanasahau ya kwamba wananchi ndio walituchagua. So hii ni ujumbe nataka kutumia wale viongozi ambao hawafanyi kazi na wale viongozi wanaabudu party, abudu chama, lakini kama 2027 utaenda na party leader wako nyumbani ukisonga. Wewe pia ambao umechagulia independent, usipofanya kazi 2027 pia ukija nyumbani express, kwa sababu tunataka umakinika, Na umakinifu katika kwenye uongozi wa taifa la Kenya. Sio watu ambao wakikuja wanaangalia maslahi ya chama, wanaangalia maslahi ya rais, wanaangalia maslahi yao binafsi, na wakati sisi wenyewe tunateseka, wakati wao wenyewe wameridhika na yale mambo ambayo wanapata. So any person ambaye anajaribu kujihusika ama kujihusisha na hii serikali, ndugu yangu, nyumbani. Nyumbani. Sasa hatutaki fujo, na sasa tunashukuru mahakama. Mahakama pia imekuja kwa laini ya wananchi. Ukifanya mistake upatikane kwa mahakama express nyumbani. Ukifanya any mistake kidogo tukutane kwenye mahakama nyumbani, kwa sababu tunataka wale ambao wanafanya kazi kwa ajili ya mwananchi ule mdogo, sio kwa ajili ya watu ambao wanapeleka tumbo zao kwa maslahi binafsi. Mimi ningependa kuambia watu ya kwamba mahali imefika, lazima tusimame kudai haki yetu kama wananchi, kwa sababu Kenya yetu inaharibika kwa sababu sisi wenyewe kama wapiga kura. Baada ya kuharibika, hao wanafanya maslahi yao, hawatusikii kilio chetu. So Kawira Mwangaza kama ni mtu ambaye angekuwa ni mtu ambaye anajua uongozi, angeenda akabembeleza wale MCAs wafanye kazi nao, kwa sababu yeye amechaguliwa independent. MCA ambao wako pale katika kwenye bunge ile ya Meru, wengi wao ni PNU ambayo inaongozwa na Kiraitu, inaongozwa na Peter Munya. Number 2 inaongozwa na Kiraitu Murungi. Number 3 ndiyo UDA inakuja. So yeye kama gavana ana chochote, ana base yoyote ambayo atasimama ya kwamba mimi nasimama hapa? Hakuna. So angekuwa mtu ambaye anatumia akili, ungeshika kwanza MCAs ya PNU ufanye nao, kwa sababu wewe umeingiza kiburi hadi unadharau wanaume akina Peter Kimunya. Wewe unaona kwamba wewe umefika mbinguni. Peter Munya ni kiongozi ambaye ameishi kule Meru miaka nenda miaka rudi. Wewe umejaliwa na neema ya wananchi wa Meru, wakakuonea huruma kama mama, wakakuchagua. Kisha umeingiza kiburi ambayo Gachagua aliingiza akampeleka nyumbani. The same same hiyo kiburi sasa ndio imekupeleka nyumbani. Mimi ningependa kuambia wananchi, chaguo ni letu, na wale viongozi wote ambao wameingiza kiburi, come 2027 plus Rais William Ruto akiongoza nyumbani. Wakati Ruto anaingia Sugoi, wale marafiki zao wanasonga wakiingia mahali wanaingia, wengine pia tunasafirisha Pwani, wengine tunasafirisha Northeastern, hivyo hivyo wakienda wakienda, kwa sababu tunataka viongozi ambao wanamakinika kwa kazi, sio viongozi ambalo wanaangalia maslahi yao ya tumbo zao. Mkenya, uchaguzi yuaja. Tukishachaguana mwaka 2027, uone mtu uliochagua independent ukaja chama ameruka pande ile ingine, tunaita uchaguzi. Kama ni governor tunaita uchaguzi, kama ni MCA tunaita uchaguzi, kama ni women tunaita uchaguzi, kwa sababu ni sisi tulimchagua, sio chama. So any person ambaye ataenda kinyume na wananchi come 2027, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, rafiki yangu, unapelekwa nyumbani. Na hii ni onyo. Unaona sasa vile mahakama inanyoroshwa kwa sababu wao pia walimea pembe. So walimea pembe, Ruto sasa anawakaranga. Kwa sababu gani? Wao pia walimea pembe na William Ruto. So wamejikuta kwa mikono mbaya kwa William Ruto. So any person ambaye anaenda kinyume ya mwananchi, ambao wanafanya wananchi wanamwaga machozi sahi, wote wanakarangwa. Kawira Mwangaza alisahau wananchi wa Meru, amekarangwa ameenda. Sahi Gachagua alikuwa ameingiza kiburi, anapumzika wa Mnyoro. Sahi Martha Koome pia ndiye ako kwenye karai, anakarangwa kweli kweli. So any person ambaye anaenda kinyume na wananchi, my friend, tunawakaranga vilivyo, na tunakaranga ili mjue kwamba tunataka haki ili ifanyike hapa Kenya. Jambo la mwisho ningependa kuambia Lenaola Isaac, umesema kwamba uko tayari kwenda nyumbani. My friend, wakati tulikuwa tunakuhitaji kama Isaac Lenaola kwa jaji kule Supreme Court, au kujitokeza kwa sababu uliona Ruto ni mkubwa ama Ruto ni muhimu kushinda kura zetu ama masala yetu kama wananchi. Watu karangwe vizuri na Ruto. Ni nyinyi mliweka Ruto kwenye uongozi kupitia Martha Koome, wacha mkarangwe na Ruto.
Kisha mkishakarangwa muende nyumbani, tutaanza kufuatilia moja kwa moja, tuchunguze pesa zenu, akaunti zenu, M-Pesa zenu, tujue ya kwamba ni pesa ngapi muliongwa. Sasa mnalia ati oh, I'm ready to go home. Kwani unafikiri nani kutetea? Mimi nisimame nitetee judges ya Supreme Court? My friend, naweza tetea jaji mmoja hapa Kenya, Maraga peke yake. Hao wengine wote hawana akili, pesa ndio wanaweka mbele. Martha Koome alifanya hii Kenya ikakuwa Kenya mbaya. Nikikuja mambo ya affordable housing, wakati housing levy ilipeleka kwenye mahakama ikanullify, wakapil ikanullify, ikafika kwa Martha Koome akasema sawa, iko sawa. Sasa analia mama yake. Nini analia? Sasa sisi tunalia mama yetu hapa Kenya kwa sababu tunaumia. So kila mtu alilia mama yake. Sisi hatuwezi saidia watu ambao mtusaliti. Mimi nikilia nalilia mama yangu, yeye pia akililia alilia mama yake. Kila mtu alilia mama yake, kwa sababu saa hii Kenya imekuwa ngumu. Wakati nilikuwa nataka Martha Koome asimame na haki, people like Lenaola wasimame katika kwenye ile mahakama ya upeo, watetee mwananchi kuhusu dhuluma. Walikataa. Walikuwa wanakula pesa zetu, walikuwa wanakula roda, kwa sababu tunamlipia gari, tunamwekea fuel, tunamlipia nyumba, tunamnunulia nguo na tunamlisha. Hapo wanajali kwamba hao wananchi wanafaa kutetewa. Sasa mnakarangwa Ombudsman. Sasa mnataka wananchi watutetee nani? Mimi mjukuu nikuje nitetee hii benchi ambayo imeoza ya mahakama upeo hii yenye haiwezi tetea mwananchi. Ni kesi gani imepelekwa tangu tuchague Martha Koome na wananchi wakapata faida? Hakuna. Hakuna. Housing levy yeye ndiye alipitisha. Mambo ya ushuru yeye ndiye alipitisha. So yeye hana faida kwetu. Hata sisi hatuwezi kumtetea mtu ambaye hajali sisi kama wananchi. So wakati imefika, Orengo alisema kitu moja kwamba serikali huwa anakula wenawe. So saa hii Ruto pia anakula watoto wake. Kula kabisa. Kula na nguo. Kula meza. Unapata Gachagua anasema oh, ukitolewa Martha Koome usikaja. My friend, tutatoa Martha Koome tutakuja Meru. Na ukicheza tunakupeleka Kodiaga ama Shimo la Tewa wewe Gachagua. My friend, wafisadi wakati umefika waende. Kwa sababu hata Ruto anajua ya kwamba ako kwa njia. So anaanza hataki akina Martha Koome wabaki. So anangoa hapa. So hata sisi ikifika 2027 tumungoe wote waende nyumbani. So wale wote waliende kinyume na matakwa yetu kama wananchi, wote nyumbani. So Lenaola, anza kujipanga uende ufuge mfugo yako kule Samburu. Wewe pia Martha Koome ende upumzike kweli kule Meru. Uende tulie. Kwa sababu unapata sisi wadogo hawa viongozi ya mahakama wanatudhulumu. Mambo ya affordable house unashindwa. Polisi anakatwa mshahara, polisi mtu hana mshahara. Jaji baada aonie huruma, Martha Koome hana hata huruma kidogo. Polisi analipwa pesa kidogo tu. Baada Martha Koome anasema wacha ati katu. Ukiangalia polisi hana hata sitting allowance, sijui standing allowance. Polisi hana kitu kama hizo. But Martha Koome ako na vitu kama hizo. So hakukuwa anajali polisi. Polisi wameumia mambo ya affordable housing sana sana zaidi. Huyu ndio mtu mshahara wake ni duni hapa Kenya, polisi. Kama kuna mtu mshahara wake duni Kenya ni polisi. Then Martha Koome ajali anasema wacha housing levy ipite. Sasa analia Ruto ngoa, ngoa kila kitu kwa sababu wewe pia unangolewa na sisi. So ngoa marafiki zako watangulie, kisha wewe pia utafuata baadaye 2027. So mahali imefika hatutabembeleza mtu. Mimi nikisikia Lenaola analia mimi nacheka. Nikisikia Koome analia nacheka. Nikisikia kama Gachagua anabweka kule wa Munyoro nacheka kabisa. Kwa sababu ndio watu walijawa na kiburi. So hii ni onyo. Wewe mbunge wa Nairobi ambaye amefuatana na Ruto wakati wale jangili ambao walikuwa wanafuata Ruto wanatuibia, wewe pia tutakuweka kwa moja wa jangili. So tukisafirisha nyinyi tutasafirisha moja. Wewe mbunge wowote ambao wa Nairobi anafuata Ruto hapa Nairobi, chuma chako kiko motoni. 2027 Ruto akienda Sugoi, wewe pia jipanga uende ukienda. Kwa sababu sasa hatutaki mchezo hapa Kenya. Na sisi ndio youth, ndio tuko wengi. Na sisi ndio tuko maagent ya wabunge. So kama mimi ni agent ya mbunge sitaki, sina maibia. Nilisema jana kura ya Ruto ikikuwa 1000 tunamwekea 100. 900 tunabeba tunapea opponent.
Akipigwa 5,000 tunapea 500. Hii 4500 tunampea opponent. Akipewa 10,000 tunampea 1,000. 9,000 tunawekea opponent. Hii ndio sisi tunataka kuiba naye Ruto. Kwa sababu sisi ndio agent. Hakuna mtu millennium na Gen Z wote wanafanana. Tutamuiba Ruto. Kama kuna mtu ako na kasi ngumu, Mheshimiwa Rais. Unajua watu wanafikiria ati Wakalenjin gani anapenda Ruto? Kama Ruto ameharibu soko ya mahindi, so Mkale atamfurahia Ruto na nini? Ati wewe unasema wewe pia umeweka vitu zako hapa na unasema Ruto anachagulia wapi na kura gani? Kama kwao ndio hakuna biashara, hakuna Mkale anataka Ruto. Wewe unasema tunachagua na nini na mbinu gani? Bwana, hata Mungu, hata Saitani anajua Ruto is a one time president. Wacha Mungu, Saitani anajua Ruto is a one time president. Kwa vyovyote, huwezi haribu biashara ya mahindi, huwezi haribu biashara ya kilimo, then unatuambia sasa tukaa nyuma ati tunachagua Ruto. For what benefit? Kwa sababu mtu mmoja amepeleka tumbo yake, yeye amelipwa, mimi sasa napiga makofi ati tuko kwa government. Which government? Serikali gani Mkenya ako ndani? Serikali gani? Kwa sababu mtu mmoja amepewa bilioni bilioni na mabilioni, wewe kazi yako kupiga makofi. My friend, 2027 vitu ni tofauti kwa ground. Na kama vitu ni tofauti kwa ground, kwa nini Ruto hajakanyaga Embakasi East? Kwa nini hajakanyaga Embakasi Central? Kwa nini? Alijua. Alijua sisi hatutaki nonsense. Mambo ya kudanganya watu tu, sisi hatuibii watu. Kayole kuna waizi. Embakasi East hakuna waizi. So waizi wanajuana, mahali kwa tangatanga ndio kuna waizi, ndio watu wameibiwa. Bwana, sasa sisi tufuate Ruto. And our president goons inaibia watu. Recce Squad yuko, DCI yuko, NIS yuko, kila kadhalika yuko.
Na mwizi mkubwa
Na watu bado watu wanaibiwa. Na rais hawezi zungumza kwa sababu wale waizi ndio wanamfuata. Kwa sababu kama si wale waizi, Ruto hana wafuasi.
na ndio mwizi mkubwa.
My friend, mimi naambia Wakenya, kama mtachagua 27 muisi Barnaba na unaacha Yesu Mesia, shida yenu. Munaona jinsi muisi Barnaba anatuhangaisha Kenya. So nyinyi ndio mtachagua. Kama mtachata mnataka Yesu Mesia ama muishi Barnaba, tutawafungulia muishi Barnaba kuje na tusulubishe tena Yesu Mesia, na bado mpate tu tatizo ile ile tu. So chaguo ni lenu kama wananchi. Kenya mahali imefika ni wewe mwananchi uchukue sheria mkononi. Sheria kuchukua mkono, kwa sababu unasema ninapochukua sheria mkononi mwangu, umejua haki yako. Na ukichukua sheria mkononi, kitambulisho yako, unasema hii ndio itanisaidia, unaweka mali. Ikifika 2027 unapeleka mali na stahili. Sasa Ruto amejua, oh, nitaweka ID free. Hata uweke, hata uletee kila mtu kwa nyumba yake, bado utaenda nyumbani. Wewe hauna nje, hata uweke mtu aende akizaa anapewa 10,000 anakuja, bado unaenda nyumbani. Ruto, hata ufanya kwamba nikianza saa hii wanafunzi wa university wote watasomeshwa bure, hii miaka 3 imebaki, bado unasafirishwa, kwa sababu tunakujua ya kwamba ukichaguliwa 2027 tutaumia zaidi. Si unamaliza tamu yako, ni nini utadai? Ndio tutalia zaidi. Kama hii ndio bado unataka tamu ya pili, ndio tunalia. Je, ukichaguliwa second term, si kila mtu atakufa Kenya? Kama saa hizi tunaibiwa kwa msafara yako na uongei, mmefunga mdomo. Ingekuwa msafara ya Raila Odinga wakati mngesikia kina Kimani Ichung'wah, oh, Raila anatembea na waizi, Raila anatembea na jambazi, Raila anatembea na goons. Sasa wamenyamaza kwa sababu hao goons ndio wakati kwenye rally yake. So mimi nataka kuambia Wakenya, nature ya Mheshimiwa Rais tumeona wakati ilikuwa msafara hapa Nairobi. Number 1, kuna mzungu ameuliwa na mmoja ya magari zake. Number 2, tumeibiwa na tumeona kwenye vyombo za habari. Number 3, hakuna faida tumepata, uongo chungu mzima. So chaguo ni lako 2027, Mkenya mwenzangu. Ukitaka mawele panda mawele, ukipanda mahindi unavuna mahindi. Chaguo ni lako. Muisi Barnaba tunayo. So chagua Yesu Mesia yenye atakusaidia 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki.